Already gone back at home. Amen.
Kama ameenda anza kudai yeye.
Ah, if you have gone home, start claiming it back.
Ako
Is she there? Oh yes, at Wako.
wako.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Pata nafasi yako kae.
Have your seats and sit.
Najua neno umesikia.
I know the word you have heard.
Maandiko inasema neno la Mungu likae kwa wingi ndani yetu.
The Bible says, may the word of God to sit inside you abundantly.
Ukijua neno la Mungu hautaongea chumvi tena.
When you know the word of God, you will not wash yourself with the salt.
Uliza jirani, hautaongea chumvi.
Ask your neighbor. You will not wash yourself with the salt.
Sema amen.
Amen.
Hautanunua chumvi kwa kilo kwa kilo ufunike kwa mlango.
You will not buy salt kg by kg.
Chumvi haina nguvu ya kukulinda.
Ah, salt does not have power to protect you.
Jipigie makofi.
Clap for yourself. Amen.
Hapa nataka kusema tu kwa ufupi,
I want to say in a short,
jua Mungu ambao unamtumikia.
know the Lord that you're serving.
Ukiishi na mtu lazima umjue.
When you live with somebody, you must understand and know them.
Hata baba huyu lazima ujue,
Even at your age, you must understand that person.
hata mama huyu lazima ujue.
Even that wife of yours, you must know her.
Umeshajua yeye?
Have you already known her?
Mimi kuna watu hapa nawajua,
There's some people here I know them.
nawajua vile walivyo, najua wamezaliwa kwa familia gani.
I know how they are. I know what kind of a family they come from.
Mungu amenisaidia kujua wewe.
God has helped man of God to know you.
Saa ingine unanifurahisha tu, lakini ndani ya moyo nasema siku moja nitakuchapa.
Sometimes you normally pleases me, but you say one day you shall do it.
Hey, unafikiri kila mtu anacheka hapa anafurahi na mimi?
Do you think that each and everybody that is laughing here is laughing because of you?
Kuna mwingine ukigusa mahali moyo wake iko melete vita.
There's one that when you touch, where the heart is, you have brought the battle.
Jua jirani yako, sema amen.
Know your neighbor. Amen.
Saa ingine unatembea na mtu na kumbe ni mchawi
Sometimes you might be walking with a witch.
na kuangukiza mbegu. So naona mseme amen.
You see, you're not saying amen.
Hebu fungua kitabu cha Wakorintho kwa Mambo ya Nyakati wa pili wa kwanza 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza
First Chronicles
28 verse 9,
28,
mstari moja tu hiyo.
only one verse.
Maandiko inasema hivi: nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Ayubu 22 mstari ndogo 21. Tasoma hapo mistari miwili.
Job 22, 21.
Maandiko inasema hivi: mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
The Bible says, submit, Job 22, 21. Submit to God and be at peace with him. In this way, prosperity will come to you. Accept instruction from his mouth and lay up his words in your heart. If you return to the Almighty, you will be restored. If you remove You remove wickedness far from you, your tents. Amen.
Baba, ninakushukuru Mungu wa mbingu na nchi. Naomba ushirika wa neno lako uwe kati yetu, na Roho Mtakatifu tusaidie kufahamu neno hili, maana kanisa lazima wajue Mungu yupi wanayemwabudu. Nasema asante kwa jina la Yesu ninaomba. Nawe Suleimani mwanangu,
Even you, Solomon, my son,
mjue Mungu wa baba yako.
know, acknowledge the Lord of your father.
Nawe Suleimani mwanangu,
And you, my son Solomon,
mjue Mungu wa baba yako.
acknowledge the Lord of your father.
Huyu ni Daudi anaongelesha Suleimani amjue Mungu.
This is David. He's speaking to his son Solomon to acknowledge God.
Wapendwa, leo kuna vitu vya ajabu.
Brethren, today we have amazing things.
Kuna vitu sio watu wanaabudu vitu.
We have things. People are worshiping things, idols.
Amen.
Amen.
Lakini hapa Suleimani, yani Daudi alijua Mungu.
But here David knew God.
Ndio naona aliondoa aibu katika Israeli.
That's why you see that he removed shame to Israelites.
Wakati alipomwangusha Goliath,
The time he brought Goliath down,
Daudi aliinuliwa na akajua huyo Mungu.
David was elevated, and he knew that God.
Hapa naongelesha kijana yake Suleimani,
He is speaking to his son Solomon.
mwanangu Suleimani, mjue Mungu wa baba yako,
My son, Solomon, acknowledge the Lord of your father.
mjue Mungu wa baba yako.
Know the Lord of your father.
Na akasema umtumikie kwa moyo kamilifu.
And he said, and serve him wholeheartedly.
Kuna kutumikia Mungu lakini kwa moyo,
We are serving God, but with all your heart.
moyo mkamilifu,
The wholehearted,
moyo ambaye inamcha Mungu.
the heart that serves God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe unaweza tumikia Mungu.
You can serve God.
Ndio sababu naona wengine nakwambia yeye ako na nguvu ya Yesu,
That's why you hear some say they have that,
anajua vile ako,
Jesus. They know how they are, the power of Jesus.
anamaanisha ni ukimsongea mtapambana.
When you come nearby him or her, you will deal with each other.
Hapa tunaambiwa mtumikie kwa moyo mkamilifu
Here we are being told, serve the Lord wholeheartedly
na kwa nia ya kumkubali.
and good intention of accepting him.
Nia za watu ni ngumu kujua.
The intention of people is very hard to understand.
Mtu anawaza nini ni vigumu kujua.
How people think is very hard.
Yaani moyo wa mtu ni ngumu kujua.
Somebody's heart is very hard to understand.
Like wangebeba waweke kwa skrini hapa moyo wa kila mtu.
I wish it could be taken to the screen.
Kuna watu watatoka polepole kama wanaenda short call
There's some who will just move out slowly as if they are going to the short call is going from there.
na ndio hataonekana. Naongea na mtu,
Am I talking to somebody?
moyo wako vile nawaza.
Your heart, the way it's thinking.
Hata hivi mtu anakaa na anasema lakini huyu nitanyonga hizi.
Somebody is just saying that one day I will squeeze her.
Wewe ukikanyaga tu kiatu ya mtu hapo ya white, uone vile mtu atapindua macho.
Just step somebody's shoes, white one. You see how she'll turn her eyes.
Kujua nia ya mtu
To know the intention of somebody, it's very hard.
ni ngumu. Ni Mungu ndiye atakusaidia.
It's only God will help you.
Kuna mtu anakaa naye mnafurahi, lakini ndani ya moyo wake anasema huyu paka nitanyonga hii siku nyingine.
There's somebody whom you are laughing with, but inside he's saying this one, I will hack him one day.
Waimbaji mkiimba hapo msifikirie kila mtu anafurahi.
Singers, as you sing here, don't think that everybody's
Kuna mwenye anasema tu sauti ya fulani inatoka kama chura,
somebody's voice sounds like that, and himself cannot sing.
na yeye mwenyewe hawezi hata kuimba. Najua kuna watu wana sauti, kuna waimbaji ni wazuri, wana sauti zote.
We have singers who are good. They have all sounds.
Akikaa karibu na mtu mwenye anaimba alto, yeye pia anaimba alto.
When he sits with a person who sings alto, he sings the same.
Akikaa na wasoprano anaimba soprano, anazunguka zunguka tu katikati hapo.
When he sits with soprano, he sings the same. He's rotating there.
Besi ikiamka yeye pia anaendea huko.
When the bass comes, he also sings the same voice.
Huyo ni international singer,
Huyu ni mwimbaji wa kimataifa.
anajua sauti yote, lakini nia yake haujui.
He knows all voices. But his intention, you don't know.
Mhubiri ameshahubiri, mimi namalizia tu.
The preacher has already preached. I'm just finalizing.
Amesema kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo ya watu na kutambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, na ukimwacha atakutupa milele.
When you seek and when you forsake him, will throw you away.
Wacha nikwambie mtu wa Mungu,
Let me tell you, man of God,
hii kizazi,
this generation,
jana nilikuwa nasikia news fulani.
yesterday I was hearing the news, certain news.
Unajua saa ingine vitu vingine hapo ni ya uongo, saa ingine ni za ukweli, lakini kama ni za uongo basi itabaki ni uongo, lakini kama ni ya ukweli
Sometimes it might be true or false, but if it's false, it will remain true. But if it's true,
basi kuna kitu kinakuja,
there's something that is coming.
kuna jambo linakuja kwa dunia.
There's something that is coming in this universe.
Maana yake wanasema silaha
Because they see the weapon
ambaye maadui wa Israeli walitaka kutumia ilikuwa ni silaha ya nyuklia, kumaliza Israeli yote, kuondoa sura,
that the enemies to the Israelites is the nuclear.
yaani asikuweko mtu mwenye anaitwa Israeli.
That to destroy any face of Israelites, that they will kill each and every Israelite.
Na waziri mkuu
And the prime minister,
wakasema hao wanaandaa
they said that they are preparing
njia ya Masia kurudi,
the way of the Messiah to come back.
na kuna mahali wanajenga, wameanza kujenga hekalu ambaye Yesu atarudi.
There's a place that they are building structure where Jesus is coming.
Kumbe katika historia ya Wayahudi iko,
We have the history of Jews.
wanasema hekalu la tatu.
They're saying the altar.
Hata walisema, bora walisema damu, walileta damu aina gani? Kuna damu
They brought a blood.
ililetwa, walionyesha kwa kutafuta maibada ya kuweka hiyo hekalu wapi ianze kujengwa, na hapo ndipo Yesu ataku.
It was brought to anoint that temple to start to build. That is when Jesus will descend.
Pigia Yesu makofi.
Clap for Jesus. Amen.
Silaha zenye watu wameunda, dunia zimeunda,
The world has constructed some weapons.
ni silaha ambazo zikitumika zitaangamiza dunia yote,
There are weapons that when they are being used, they will destroy the world.
na Mungu hawezi kukubali.
And God cannot allow.
Hebu nisaidie tuwaze kama watu wenye tunajua kuna siku ya mwisho.
Help me to think as the people know that there's end time.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema hivi,
What am I saying?
leo hivi kupata mtu mwenye anapenda Mungu kwa moyo wake
Today, as we are talking to get somebody who loves God wholeheartedly,
ni watu wachache,
there are very few.
watu wachache.
Very few.
Lakini wacha nikuambie, upendo wako usipoweka kwa Mungu,
But let me tell you, your love, if you don't give to God, sometimes you are going to harm.
wakati mwingine utahanga. Kwa nini wahanga?
Why will you harm?
Maana uliweka upendo wako,
Because you kept your trust.
umepata huku imeharibika. Pengine kama uliwekwa mke kwa mwanaume, ukapata huku imeharibika, unaanza kuhanga.
Maybe you trusted your wife or husband, you'll find that it's not well. You start hanging around.
Ni mzuri uweke upendo wako kwa Mungu,
It's good to put your trust to God,
maana Mungu hawezi kukuleta down.
because God cannot let you down.
Ayubu anasema 22,
Job saying 22, chapter 22.
soma. Mjue sana.
The Bible says, submit to God and be at peace with him. In this way, prosperity will come to you.
Maandiko inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake, na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Maneno ya Mungu weke wapi?
Where should you put the word of God?
Hey, tunaongea na watu, maneno ya Mungu weka moyoni mwako,
The word of God, put inside your heart, because they will help
maana yatakusaidia.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani,
Submit to God for you to have peace.
ndivyo mema itakukujia.
That's why prosperity will come to you.
Baada ya mtu kujua Mungu,
After somebody knowing God,
kuna wema wa Mungu.
there is goodness of God.
Yaani ukisikia wakati uliokoka,
When you hear the time that you got saved,
unajua kuna watu wamepaka tu mafuta ya Mungu.
you have people who are just applying the anointing of God.
Ukiangalia unafikiria anapaka mafuta, kumbe anapaka kimbo ama uto.
You wonder, it's only applying wax.
Lakini kung'ara yenye anang'ara, kwa mawazo ya wanadamu wanaona huyu anapaka mafuta ya Uganda hapa.
The way you shine, in human beings thinking, they see you as if you are applying expensive perfume.
Wacha kuteseka na kumezameza makembe.
Stop destroying yourself by bleaching yourself.
Pesa ya tembe hiyo enda nunua mbuta.
That money that you use to buy bleaching perfume, go and buy food to eat.
Ukule na ukunywe maji.
You eat, then you take a lot of water.
Kesho amka asubuhi uone.
In the morning, wake up and rejoice.
Ni yako.
Yes, yeah.
Watu wananiangalia mpaka nashangaa na nini naongea nini.
People are wondering with man of God said, can you swallow the tablets?
Unaweza meza tembe meza, lakini baadaye itakuathiri wewe mwenyewe.
Swallow. Afterward, it will destroy you.
Kitu cha muhimu mjue Mungu
The important thing, you must go know God
ili mji wako uwe na amani.
for your city to have peace.
Kwa nini umepoteza amani?
Why have you lost peace?
Umeingia hivi, huyu anaingilia huku, huyu anatokea huku.
The other one is coming in, another one going out.
Unajua kuna watu kwa maisha yao hawana amani,
We have people who do not have peace.
ni vurugu tu na familia.
It's just quarreling and grumbling.
Hata ukifika nyumbani sasa unageuka Osama.
When you reach at your home, you change to Osama.
Hii kwa nini iko hivi? Hii
Why? What is not happening here?
ongea vizuri.
Just talk well.
Ukikosa amani kwako, unataka kupata amani wapi?
If you lack peace at your home, where will you want to get the peace?
Kuna mtu hapa unanielewa?
Is there?
Ukikosa amani unataka utapata amani wapi?
If you lack peace, where will you get peace?
Na kweli kama tumeokoka sote wawili,
And truly, if you really are saved, we are together, yes.
kwa nini tunakosa amani?
Why do we lack peace?
So sema amen. Nyinyi sio wageni.
You are not new.
Ninyo naweza sema nililewa, sorry.
You are not drunkards.
Nilikuja kama nimelewa.
But I came like drunkard.
Tunapiga tu makofi vizuri hapa.
We are just clapping well.
Unakosaje amani?
How do you lack peace?
Na wacha nikwambie, amani haipatikani kwa nywele.
Let me tell you, you can't find peace in the hair.
Hata kama umeshuka peace,
Even if you have plaited peace,
haimaanishi itakuletea peace.
it does not mean that it will give you peace.
Wangapi wameshuka peace?
How many have plaited peace?
Imekuletea peace?
Has it brought you peace?
Sinaitwa peace.
Yeah.
Sina shida na peace yako, lakini nataka nikwambie, imekuletea amani.
I don't have problem with your but I want to tell you, have you gotten peace?
Kwa nini haijakuletea amani na inaitwa peace?
Why don't you have peace and yet it's known as peace?
Hata mtoto unaweza kuweka jina peace, lakini mtoto ana amani.
Even the child you have named her Peace. Does she have peace?
Amani inapatikana kwa kumjua Mungu peke yake.
The peace is being found by knowing God only.
Ambia jirani, peke yake kujua Mungu ndio utakuwa na amani katika mji wako.
Only knowing God. That's why you will have peace at your area.
Hey, sema amen.
Amen.
Kama kuna kupitana kidogo, mtafutane amani.
If there is disagreement, search for peace.
Mtafutane amani.
Look for the peace.
Ati wewe huwezi kupata amani mpaka waite bishop, waite nani, wazee wa kanisa, waite walimu, ndio sasa ustuke.
That you can't find peace until you call bishop, you call the head of the church, is when you come back to your senses.
Ati mpaka bishop akuja hapa ndio tutaongea.
Till bishop should come here, it's when I speak.
Kwani wakati mlianza nilikuwepo?
I was right there when you started quarreling.
Ukipasa line ongeze ingine, nilikuwepo.
The time that you are ironing in two lines was man of God there.
Sasa unanitafutia nini? Hiyo mumalize.
Why are you looking for man of God? Just finish each other.
Mkae kwa meza.
Sit on the table.
Sema umenikwaza sana.
Tell him that you have stumbled on me.
Haya, wewe pia sema, wewe pia umenikwaza.
You also speak that you have also.
Ah, nani alianza? Wewe ndio ulianza, ongea.
Who started? You are the one who started speak.
Ukimaliza wewe pia ongea, mumalize, muombe mwenyewe.
When you finish, you also you pray.
Mungu atakuwa watatu katikati yenu hapo.
God will be the third in between you.
Vitu vidogo tunaongezeeka hata kwa ndoa, miaka 50.
Those small things and you grow with the marriage 50 years.
Hata unaniita kurekebisha ndoa, narekebisha ndoa ya miaka 50.
But you are calling man of God to go and correct the marriage of 50 years.
Tasaidia mtoto yako, mimi sio wewe.
I will help your child, not you.
Hiyo wewe una uwezo ya kukaa.
You are able to sit.
Kila mtu ajue nafasi yake.
Each and everybody should know his place.
Kama ni baba, mwambie mama,
If it's some wife, tell wife, I'm the husband in this home.
mimi ndio baba kwa boma. Kwa hivyo wewe nisikie, mimi ni baba, wewe ni mama.
So listen to me. You are the wife.
Ukiona mwenye hataki anasema yeye ni baba, basi umeoa kitu kingine.
When you see that one, when you see that one who is against, know that you have married another thing.
Mtafuteni amani.
Seek peace.
Ukipoteza amani, hakuna kitu kizuri kwa kazi, hakuna amani.
When you lose peace, there's nothing good.
Unaenda kazi, hakuna kitu unapata kwa sababu zingine napenda kuongea mambo mengine.
You go to the Sometimes I like speaking other things.
Kama kuna wazazi wenye wanapigananga,
If we have got those parents who used to fight each other,
nafikiri saa hii
I think nowadays,
hiyo vitu vilipitwa na wakati.
those things have been passed in time.
Angalia vile unapigwa na baba na unabaki uchi.
Just look the way you are being beaten the husband
Watoto wanakimbia kuokoa nyinyi. Angalia hiyo picha.
and you are being unclothed, the children run to protect you.
Hey, sema amen. Mtafutane amani nyinyi kwa nyinyi.
Seek peace in between you.
Sasa wengine wanasema kwanza jana sisi ndio tulikosana hivi.
Another one is wondering, I'm the one who differed yesterday.
Naongea na watu.
Am I talking to people?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapokujia. Kuna amani, kuna mema.
There's peace, there's plenty.
Kama peace hakuna, hakuna mema.
If you don't have peace, you don't have prosperity.
Hata ukienda kwa kazi hakuna mema.
Even if you go to the work, there's no good.
Hey, sema amen.
Amen.
Lazima utafute amani na mwenzako.
You must seek peace with your fellow colleague.
Amani
Peace.
ndipo mema
That's where you'll find prosperity shall come.
yatakuja. Kuna vitu unaweza tafuta, unatafuta mema na kumbe hauna amani.
There's some things that you seek for peace.
Mungu akusaidie sana, tafuta amani. Nimekuambia lazima
You find yourself not having peace. May God help you.
ujue study sana, ujue huyu baba anataka nini,
You must know. Do research knowing this husband. What does he want?
nifanye nini ndio afurahi.
What should I do for him to be happy?
Huyu mama anataka nini?
What does this lady want?
Kama umekosana kidogo, kama unajua ni mahindi ndiye anapenda, enda ununue mahindi.
If you have differed, if you know he loves maize, go and buy that maize.
Sasa unataka kuniambia mjui kile naongea?
You want to tell me that you are not understanding whatever I'm saying.
Yaani nyinyi ni wajabu sana.
You are very amazing.
Haujui?
Don't you understand?
Wewe endana na mahindi, kuja leo ukiimba wimbo ya siku hizi wimbo mamama peke yao ndio wanasifiwa, baba waliwachwa kusifiwa.
Bring that maize. Nowadays, they normally praise ladies, not men.
Kila mtu anajua wimbo ya mama. Kila Mungu angenisaidia
Each and people singing mother. I wish God could have helped me.
ningetoa wimbo ya baba.
I could have come up with a father's song.
Ai, mumesifu mama kutosha, msifu mpaka baba.
You have really praised the mothers, and it's enough. You could also compose
Ati mama Mulai na mnacheza.
and a good mother and your dancing.
Baba pia anacheza mama Mulaya hera baba. We baba, hapo baba usicheze.
Yeah.
Unaonaje?
How do you see?
Watu tu, mtu tu akuja aseme mama huyu ni mzuri, lakini baba anasifa baba na baba huko hapo ocheke.
Somebody comes praising the mother, but the father, he's praising the mother and not the father.
Jamani, msichanganyikiwe.
Will you laugh?
Na nataka nikuambie, utaunganisha hao pia watu wawili, baba na mama.
I want to tell you, you will reconcile both those two people.
Mama peke yake angekuleta kwa dunia hii, baba kukuweko
Only mother couldn't have brought you in this world. The father must be there.
tena, ndio ulifanana sura ya baba.
That's why you resembled your father.
Wababa mko
Are men here?
kusema kwa baba tusema amen.
When you say,
Ai, wababa ni wazito, lakini wako.
they are very heavy, but they are there.
Nashangaa hata naweza maliza mwaka bila kufanyia wababa counseling, lakini wamama, hey, nilipita kwa fulani akaniangalia na macho moja hivi, mtu kuangalia
I'm surprised that I can finish a year without counseling. And there's another one looking with one eye.
na macho moja pia kusumbua.
Does it disturb you? Somebody looks you with one eye.
Tena kesi imeletwa, nilipita fulani akaniangalia, hakunisalimia,
The case. I passed my fellow prayer intercessor, he never greeted me.
lakini sijaiona baba mwenye ameletea ripoti ati nimepita tu baba mwenzangu alikataa kunisalimia.
But I have never met a man bringing such a case.
Hakuna.
I have never seen.
Nyinyi wa mama, kitu kidogo mmekosana, kitu kidogo mmekosana.
You ladies, small thing you have differed.
Sijui nani alinipakulia mboga hivi, akaniangalia na macho akafunga moja,
Somebody serves you with small food.
alafu ndio mnasifiwa.
That's why, and you see that you are being praised.
Sema amen.
Say amen.
Mimi nimemaliza.
I have finished.
Mstari wa mwisho inasema hivi: upokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake uyaweke moyoni.
The last verse is saying this. His words in your heart.
Weka neno hilo moyoni, itakusaidia.
Put that word inside your heart. It shall help you.
Hautakuwa mtoto mchanga siku yote,
You will not be every day a baby.
hautalishwa chumvi siku yote,
You will not be given salt.
Hautaogea chumvi, jamani, hii ni jela.
You will not wash yourself in salt. This is a chain.
Yaani neno la Mungu likae ndani yako, ndani ya moyo wako.
That the word of God to stay inside your heart.
Yesu wakati alipigana na adui, alimshinda shetani kwa neno.
The time Jesus fought with the enemy, he defeated the Satan with the word.
Bwana asifiwe. Na wewe pia unaweza omba kupitia neno la Mungu.
Amen. You can also pray through the word of God.
Sema neno linasema,
Say the word is saying
amini, nikikuamini utanitendea makubwa.
that I believe, when I believe you will do great.
Unakumbusha Mungu neno, na neno hilo litakuwa ndani.
You are reminding God of the word. And that word shall be inside you.
Nakumbuka wakati mwingine kwa mambo ya kiroho,
I remember other times in issues of spiritual things.
naweza kuwa katika ulimwengu wa kiroho
I might be in the spiritual world,
na maadui wanasimama, unatumia neno,
and the enemy stands. You use the word.
imeandikwa.
It is written.
Bwana sifiwe.
Amen.
Kuna neno na wimbo nataka kukufundisha,
There's a song I want to teach you,
na ni wimbo rahisi,
and very easy song.
lakini inasema
Sing.
tutamwambia shetani
We shall tell the Satan, it is written.
imeandikwa. Akikukujia akisema leo nakuua, useme sitakufa.
When he comes, he said that today I will kill you. Tell him that I will not die.
Neno la Mungu linasema Mungu atanipigania.
The word of God said that he will protect, fight for me.
Yaani umejibu kulingana na neno.
You have answered according to the word.
Tutamwambia,
Imeandikwa, Shetani tutamwambia,
inua sauti, tuanze. Tutamwambia,
imeandikwa, Shetani tutamwambia, imeandikwa,
tutamwambia. Leo hakuna amen.
imeandikwa, Shetani tutamwambia, Kwa maombi shetani tutamshinda kwa maombi.
Tutamshinda.
Kwa maombi shetani tutamshinda kwa maombi.
Tutamshinda.
Kwa maombi shetani tutamshinda kwa maombi.
Tutamwambia.
Imeandikwa, shetani tutamwambia imeandikwa.
Inafika mahali unamwambia imeandikwa,
It reaches a time you tell him it's written.
maana Mungu ako nyuma ya neno hilo.
Because God is behind that word.
Yeremia 1:12.
Jeremiah chapter 1 verse 12.
Mungu ako nyuma ya neno.
God is behind of the word.
Unaweza omba, haijalishi shetani ataongea nini.
You can pray. It does not matter what Satan will speak.
Kitu nataka kuhakikisha ujue Mungu,
Whatever I want to assure you, you should go know God.
utamwambia imeandikwa.
You tell him that it's written.
Soma, Mungu ako nyuma.
Amen.
Maandiko inasema hivi, Yeremia 1 mstari wa 12. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Anaangalia neno lake afanye nini?
To fulfill.
Wakati wote unapoona mambo yanakuja magumu,
Anytime that you see that some things are coming don't forget the word of God.
usisahau neno la Mungu, maana hiyo ni silaha.
Because it is the weapon.
Utamwambia imeandikwa.
You tell him that it's written.
Kuna wakati nimeumwa na nyoka
There's a time that I had snake bite
kwa kichwa,
on my head.
nilikumbuka neno kwa Biblia, Marko 16
I remember the word from the Bible, Mark, starting from there, 16.
kuanzia 16 pale anasema ishara zitafuatana na wale waaminio, kwa jina langu watakemea pepo, hata wakikunywa kitu chochote cha kufisha hakitawadhuru.
It says that the wonders shall follow for those who believe. By the name of Jesus, when they take poison will not harm them.
Unaweza siku moja kukutana na hali nyingine ambayo sio kawaida, neno hili litakusaidia.
You might encounter the thing that is not normal. That will help you.
Imeandikwa, hata ukikunywa sumu haitakuua.
It's written. If you take poison, it will not kill you.
Anza kuongea na hiyo sumu.
Start speaking to that poison.
Imeandikwa,
It is written.
Mungu ako nyuma
God's behind of his word to fulfill.
ya neno lake, alitimize, alitimize.
To fulfill.
Mungu ako nyuma
God is behind
ya neno lake, alitimize.
of his word to fulfill.
Tulikuwa jana kwa matanga pale kuzika,
We went there at the funeral yesterday.
nikasikia sana kuomba
I felt like praying.
na niliomba vile niliongozwa.
And I prayed the way I was led.
Kumbe watu wanateseka,
People are really suffering.
lakini usiku,
But at night,
hey, niliona vitu vinakuja,
I saw things coming.
wewe ndio nakuja kututoa.
Ah, you are coming to take us away.
Nikamwambia hiyo ni haki yangu mbele za Mungu kuwatoa, usitawale hapo.
I told it's my right. It's my right to take you out. Don't dominate there.
Haijalishi wataamuka, lakini tuna Mungu.
It does not matter they will rise. But we have got God.
Sema tuna Mungu.
We have God.
Yaani wacha kuwa na wasiwasi, ati sijui nimeota nani nani, nimeona mapepo kama ndovu, hata zikuje hata 10 milioni mandovu, bado wataanguka.
No one needs to worry. I have seen demons like elephants. Whether they come at 10 million elephants, still they will brought down.
Sema amen.
Amen.
Bado watafanya nini? Kwani unajua mnapenda sana kila wakati unaona shetani, sijui kikombe imeanguka, mikono inatetemeka, shetani.
They will be the cup has failed, you are trembling.
Shida yako nini? Unakanyakanya nini?
What is your problem?
Mtu ni mvivu, amechelewa, hajui kupika kwa saa, ni shetani.
Somebody is just lazy. She has delayed cooking for the children.
Shetani mwenyewe alikuwa wapi?
Satan? Where was the Satan?
Wewe unacheza na shetani bwana.
You are joking with the Satan.
Hata kama shetani alikuwa anapita pita kando,
Even if Satan would have passed nearby,
anasikia anatajwa tajwa hapo.
hearing that he is being mentioned,
Umepatia mtoto uji moto japosha. Shetani.
You have given the child cold porridge. Satan.
Shetani alikuwa wapi?
Where was the Satan?
Wewe mwenyewe huko mtoto uji, uji kachoma mtoto.
You never cooked the porridge, the porridge burned the child.
Shetani. Shetani mwenyewe alikuwa wapi?
Where was the Satan?
Alikuwa wapi?
Was he
Umeona uji imechemka.
You see the porridge is hot.
Ukisha kuosha uji wewe pia mwenyewe onja kwanza.
After cooling the porridge, you also taste.
Ndio upatie mtoto.
Then you give to the baby.
Umeosha kunywa hiyo mtoto ha.
You have given the child and it is gone.
Shetani ulitokea wapi?
Satan, where have you come from?
Alikuwa wapi?
Where was the Satan?
Nyinyi wacheni kucheza cheza na vitu yenye mjui.
Don't joke with some things that you don't know.
Wewe unajua shetani?
Where did you see the Satan?
Huyo ni roho.
That is the spirit.
Anazamisha meli baharini. Huyo ni roho.
He's sinking the ferry in the streams.
Kuna vitu vingine
There's some things you are
ni uvivu yako na mikono ya kutetemeka tetemeka hivi.
laziness, you are trembling hand.
Umeshika glasi mikono inatetemeka hivi. Pa!
You hold the glass.
Shetani alitokea wapi?
Where was the Satan?
Alikaa kwa mikono yako.
He sat on your hand.
Ulimruhusu akae?
You accepted him to sit there.
Cha mchezo bwana.
Stop joking.
Wewe kucheza shetani wewe. Unajua yeye?
Do you know Satan?
Huyo ni roho.
That is a spirit.
Kule Bunyala haungeenda kuhubiri na utaje na habuka kama hiyo pasa kwa kanisa yako.
At Bunyala there, you wouldn't go to preach and mention Mahabuka.
Kufika jioni upepo imebeba paa ya kanisa imeenda nayo.
In the evening, the wind will come and carry your church.
Halo.
Hello.
Tulienda kwa tajiri mmoja hapa.
We went to one rich man around here.
Sijui kama tulikuwa na nani, Penina nafikiri walikuwa.
I think we were with Penina.
Mapepo yamefukuza watu kwa ghorofa juu.
Demons have chased people from that rooftop.
Watu wamerudi kulala kwa magara huko chini.
They have come back to the garages to sleep there.
Nikauliza wapendwa, tulikuwa watano, wangapi?
And we asked, how many were you?
Twende juu.
They said five. Let us go to the top.
Tulifika watatu.
We reached there.
Wawili walikwama katikati, miguu zilikataa kwenda.
Two remained, the legs stuck.
Walifikiria mchezo mtu anacheza.
They thought it was a joke.
Miguu zilikataa.
Their legs stopped moving.
Unajaribu kupanda ni kama mtu amekamata miguu.
You are trying to move, it's as if somebody has fallen on your leg.
Kwa mara ya kwanza kujua vile room ya matajiri na wapendwa.
For the first time, seeing the rich bedroom, glasses all over.
Ni kioo tu. Ukiangalia huko unajiangalia, ukiangalia huko unajiangalia.
You look there, you see yourself all around.
Lakini bado hawangeweza kufukuza shetani hapo.
But still, they couldn't have chased the Satan.
Tukanointi hapo, tukaambia mko huru kuendelea.
We anointed the area. We told them that you are free to continue.
Pigie Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus and good clap.
Kwa hivyo kuna vitu ambaye ni wewe mwenyewe.
So, there's some things that you alone.
Wacha hata kutaja shetani, shetani.
Stop mentioning Satan.
Kuna vitu ambaye ni wewe mwenyewe.
There's some things that you alone.
Saa ingine mtu akipita ukiita jina lake sana anaweza simama.
Sometimes when you pass and somebody hears that you are calling him or her, he can stand.
Tutamwambia,
Imeandikwa, shetani tutamwambia, imeandikwa.
tutamwambia,
Imeandikwa, shetani tutamwambia, imeandikwa.
tutamwambia,
Imeandikwa, shetani tutamwambia, imeandikwa.
tutamshinda.
Kwa maombi shetani tutamshinda kwa maombi.
Yesu alisema ombeni, msije mkaingia.
Jesus said, pray for not to get into temptation.
Kwa hivyo neno kuomba inaweza kukuepusha na majaribu mengine.
So the word it can help you to escape some tests.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu.
We thank God.
Naomba simama kwa miguu
Be up on your feet.
Asante Bwana. Wewe, wewe Bwana ni wewe, wewe Bwana. Ni wewe, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, wewe Bwana. Ni wewe, Mwana wa Mungu, Mwana wa Mungu, ni wewe Bwana. Takatifu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana. Oh, Yehova Mungu wangu, Yehova Mungu wangu Baba, Yehova Mungu wangu, Yehova Mungu wangu, Yehova. Umbali umenileta Yawe, umbali umenileta Mungu, nasema umbali umenileta Yawe, umbali umenileta Mungu. Asante Bwana, tunakushukuru wewe kama wewe Bwana. Nasema ni nani kama wewe Bwana? Hakuna. Naomba ni nani kama wewe Bwana? Hakuna. Inulia Bwana mikono yako. Oh, anayejali kanisa leo ni nani?
Mtu mkono. Asante Bwana, tunataka kuomba ombi la umoja katika jina la Yesu. Haleluya. Oh. Yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa mwalimu wangu, yuko hapa Bwana Yesu, yuko hapa Baba yangu, yuko hapa Bwana Yesu. Asante. Oh, nainua Yesu anayenipigania vita. Oh, naabudu Bwana anayenipigania. Asante, asante. Sema imeandikwa, imeandikwa. Bwana ametupa uwezo na mamlaka. Imeandikwa, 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 imeandikwa. Wacha Mungu akuongoze kwa maombi yote ambayo unataka kuomba. Shika mwenzako mkono, hiyo ni nguvu double. Jesus name. Tunakushukuru, tunakushukuru Bwana. Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Ombea jirani yako, ombea jirani yako, ombea. Asante, asante. Imeandikwa, imeandikwa. Bwana atakupigania vita. Imeandikwa, Bwana atakulinda. Imeandikwa, Bwana atakuponya. Imeandikwa, yeye ni Mungu, yeye sio mwanadamu, hawezi sema uongo. Hey. Imeandikwa, imeandikwa, atakushindania vita, vita zote za maadui, vita zote katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Bwana atakupigania, Bwana atakutetea, Bwana atakutetea. Ongea, imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Sijui ni mzigo gani, sijui ni mzigo gani ambayo umelemewa naye, sijui mzigo gani ambayo inakutesa, sijui ni mzigo gani. Bwana, naondoa, naondoa hiyo mizigo, naondoa hiyo mzigo. Sema imeandikwa, sema imeandikwa, sema imeandikwa. Hey. Imeandikwa, sema imeandikwa, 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 imeandikwa. Kwa jina la Yesu, kila pepo itatii, kila pepo itatii, kila uchawi itatii, kila ugonjwa itatii, ugonjwa itatii, ugonjwa itatii, itatii, itatii. Zungumza, zungumza na hiyo mlima, sema mlima, mlima utatii, milima itatii, milima ya magonjwa utatii, milima ya magonjwa utatii, mlima, mlima misambua lazima utii, lazima utii. Hey!
Ninakung'oa, tangaza milima, milima ya magonjwa, milima ya mauti, milima ya mauti ambayo imesimama mbele yako. Mlima, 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 chilia fire, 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 chilia fire. Ng'oa mlima ambayo inainuka kwa boma yako, mlima ambayo inainuka kwa boma yako, mlima ambayo inainuka kwa boma yako, mlima ambayo inainuka kwa boma yako. Ng'oa hiyo mlima. Ng'oa. Leo ni leo, imeandikwa, sema imeandikwa, imeandikwa. Hakuna mlima, hakuna mlima ambayo itasimama mbele yako.
Itasimama mbele yako.
Endelea. Hakuna mlima ya kutesa miguu yako. Unatembea umeishiwa nguvu. Sikia mlima, sikia mlima. Kama umetumwa na mchawi, kama umetumwa na mapepo, kama umetumwa na watu wa Freemason, milima, milima, milima fire, milima. Go! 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 Hawa nyanya wazee katika jina la Yesu ninakemea, nakemea, nakemea, nakemea hiyo mlima, hiyo mlima, wachilia watoto wa bidii, hiyo mlima ya nyanya yako, huyo nyanya mzee aliyekufa akilaani watoto, akiongea kinyume cha watoto, toka kwa miguu ya Beti, toka kwa miguu ya Beti. Wewe mlima, naongea na wewe, naongea na wewe, toka kwa miguu ya Beti, toka kwa mguu, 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 toka kwa mguu. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire. Milima, milima inang'oka, milima inang'oka. Toa, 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 toa. Toka kwa miguu, toka kwa miguu, Kila mlima ambaye iliinuliwa, ambaye iliinuliwa kupigana na wewe, nasimama mbele yako.
Vunja zote, vunja zote.
Kuna mama watoto wako.
Bomoa hiyo milima. Bomoa, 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 bomoa. Mwambie shetani hauna uwezo juu yao, hauna uwezo kwa familia yao, hauna uwezo.
Yeah. Hey, hey, shaka. Huyo nyanya, huyo nyanya, katae, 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 kataa, taja jina lake, kata, ha. Huyo nyanya hapa vile utasimama, shika mkono, funga hiyo nyumba, kataa kwa jina la Yesu. My God.
Anaenda, anaenda.
Kamata, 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 kamata yeye. Mama, maneno shika huyo. Shika. Watakufa, watakufa. Hiyo maneno inaongea, hiyo maneno inaongea, maneno inaongea kwa jina la Yesu. Chini ya radi ya moto, chini ya radi ya moto. Sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire.
Fire! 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 Fire!
Mtoa hivi.
Toa!
Ai.
Toa! Toa! Madhabahu ya Legio Maria, ninaamuru hiyo pepo, ninachoma hiyo kitu.
Kuja.
Toa! Toa!
Kamata huyo nyanya, kamata huyo nyanya. Hakuna damu na dai, hakuna damu na dai, hakuna damu na dai. Unamwachilia
Moto! Moto! Toa, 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 toa! Kila kitu ambacho umepanda wewe pepo ambao unaleta magonjwa na command your spirit, toka! Toka! Moto inawaka juu yao, moto inawaka juu yao, moto inawaka juu yao. Wachilie!
fire, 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 fire. Hakuna roho ya mauti, hakuna, hakuna katika jina la Yesu. Huyo nyanya naachilia wewe, come out. Naachilia, toka kwa nyumba yako, toka kwa nyumba yako, toka kwa nyumba yako. Leta huyo mama.
Toka, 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 toka! Toka! Madhabahu ya misingi ya kipepo, mahali umeweka makao, mahali umeweka makamea, mahali umeweka makamea, wachilia, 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 wachilia.
Come on, come on, come on. In the name of Jesus. Toka kwa nyumba ya nyanya. Toka.
Huyo mchawi, huyo mchawi, madhabahu ya wachawi, misingi ya wachawi, roho za kifo, ninaachilia moto.
Come on. Huyo nyanya katika jina la Yesu.
Hua!
Don't come. Command the name of 1, 2, 3. Rudi katika fahamu yako. Shika silaha. Asante Baba. Rudi katika fahamu yako. Nakukomanda. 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 Huyu anafunguliwa. Leo ndiye anafunguliwa. Funguliwa. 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 Sema Weka kaa hivi. Baba, wastahili kuabudiwa.
Akeke na kuchoma, akeke na kuchoma, na kuchoma, na kuchoma, akeke na kuchoma, akeke unaungua, akeke unaungua, moto juu yako, moto juu yako. Akeke.
Ni nani kama wewe Bwana? Nasema ni nani kama wewe Bwana? Kuna oh, anayejali kanisa leo ni nani? Eh! Nasema anayejali kanisa leo ni nani? Shukuru kwa mkono yako. Oh, ni nani kama wewe Bwana? Nasema ni nani kama wewe Bwana? Thank you. Nasema ni nani kama wewe Bwana? Hakuna. Nasema ni nani kama wewe Bwana? Wacha hiyo, wacha hiyo. Nasema ni nani kama wewe Bwana? Fire! Achilia fire! Achilia fire!
Ni nani kama wewe Bwana?
Achilia fire!
Nasema mwenye rehema kama wewe Bwana.
Inua mkono juu. Oh, Baba ninakushukuru.
Hakika ni nani kama wewe Bwana?
Nakushukuru. Moto mara saba.
Hakika ondoaye magonjwa katikati yetu hakuna.
Pepo wanaume, hawa wanaume mnakufa leo, mnakufa leo, mnakufa leo, mnakufa leo.
Nasema aondoaye magonjwa katikati yetu. Nasema ni nani kama wewe Mesia?
Vikao vyako, vikao vyako. Kwa hiyo
Oh, asante.
hawa wanaume wanakufa
Na neema hizo baraka zipokee.
na moto kwenye kwaya yake, ninaachilia moto kwenye kwaya yake. Angels of free, angels of free.
Ni nani kama wewe Bwana?
Asante.
Hakuna. Hakika mwenye rehema kama Baba wa mbinguni. Nasema nani kama Baba wa mbinguni?
Okay. Okay.
Hakika mwingine
Kila mtu mwambie Bwana asante.
Nasema nani kama Yesu Baba? Mwingine nasema aondoaye shida katikati yetu, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Nasema ni nani kama wewe Bwana? Hakuna mwingine.
Fire!
Nasema mwenye kibali kama wewe Bwana, hakuna.
Take Thank you, Jesus. Prophesy. Pokea neema ya Mungu kuanzia leo. Pokea neema.
Nasema mwenye rehema kama zako Baba, hakuna mwingine.
Kila mtu mshukuru Bwana, kila mtu mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
Nasema mwenye kibali kama wewe Bwana.
Kila mtu shukuru. In Jesus name. Kila kazi utakayofanya, neema ya Mungu iko juu yako. Tumikie Mungu kwa neema ya maombezi. Pigie Yesu makofi. Inua mkono yako. Asante. Nyosha mkono. Baba, ninakushukuru mahali yako.
Wherever you are, wherever you are,
Nyosha mkono yako, elekeza mahali ulipo. Hautakuwa mwombezi wa kawaida, utakuwa mwombezi ambao umejazwa nguvu.
you will not be a normal intercessor. Ah, intercessor who's filled.
Oh, mahali huyu ako wapi? Ako wapi? Ako wapi? Ako wapi?
Oh yeah.
Tafutie huyo mmoja, wawili.
Oh yes.
Touch in the name of Jesus. Touch in the name of Jesus. Mahali huyo yako, kamata, leta, shika.
Jesus name.
Wapi mwingine? Nyosha mkono, leta yeye hapa. Wasongeshe. Nasema waombezi, hautakuwa mwombezi wa kawaida.
Intercessor.
Leta huyo.
You will not be a normal intercessor.
Unapokea neema.
You are receiving the grace.
Oh, haleluya.
Oh yes.
Nyosha mkono.
Lift up your hands.
Kama kuna mwingine, pokea power.